Jamii kubwa yana wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu. Ndugu, umekimbia sana, hatujafika huko. Aya, vipofu, viwete, nao waliopooza wakingoja maji yachemke. Mstari unaofuata. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa, samahani, aya, tunaweza, aya, wale ambao wana Biblia fungueni tuendelee kusoma, bado wote ni kwetu. Haya, tuanzie huo mstari wa 5. 1, 2, 3. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yesu yule mgonjwa akamjibu, Bwana, tusome, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Tuombe. Bwana Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya wakati tumeingia katika nyumba yako. Pia tunashukuru kwa maandiko haya. Kufunuliwa kwa maandiko kunaleta mwanga na pia kuyasoma kunaleta ufahamu kwa mjinga. Tunaomba ufahamu wa maandiko haya. Tunaomba nuru katika roho zetu. Tunapomega mkate wa uzima, twaomba Roho wa Bwana ambaye ni mwalimu akatufundishe. Tumia neno hili kuleta badiliko katika maisha yetu kuanzia sasa, kama ukiri wetu ya kwamba maisha yetu hayatabaki vile vile tena baada ya maandiko haya na baada ya ufunuo tunakwenda kupokea siku hii, maisha yetu yabadilike. Asante Bwana kwa sababu utanena nasi. Nami kama chombo najiachilia mikononi mwako Bwana, mjakazi wako, chombo mikononi mwako, nitumie upendavyo na upate kulibariki kanisa lako. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana. Kanisa tuseme amina. Amen, amen. Tumesoma kifungo cha maandiko na swali kuu ni katika ule mstari wa 6. Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Ujumbe wangu ni huu, wataka kuwa mzima? Do you want to be whole? Wataka kuwa mzima? Simulizi hii ambayo tunaisoma katika Biblia, mtu ambaye alikuwa akisubiri, alikuwa katika hali ya ugonjwa kwa miaka mingi, imetajwa miaka 38, na miaka hii alikuwa katika Bethesda kwenye bilika hili.
Ambalo lilikuwa birika la kimuujiza, maana ili wagonjwa wapate kupona kulikuwa na malaika ambaye alikuwa anakuja muda fulani na anaingia anatibua maji. Anapotibua yale maji, mgonjwa yeyote ambaye yuko pale akiwahi kuingia kwa maji wakati ametibuliwa, wa kwanza anapona. Na neno la Bwana limesema walikuwa wengi, walikuwa kwa matao matano, na kila chumba kilikuwa kimejaa, kila eneo lilikuwa limejaa. Watu walikuwa wameweka tumaini lao kwa malaika ambaye anatibua maji. Kwa hivyo ilikuwa wawe macho, wakeshe. Wakati malaika ameingia, yeyote ambaye atakayetambua kwamba malaika ameshuka, maji yametibuliwa, alafu awe na nguvu, awe na haraka ya kuwahi kuingia kwenye maji, basi akiwa wa kwanza anapona. Wengine wakiingia wanaloa tu, lakini wanatoka kule na magonjwa yao pia. Yesu akatembea katika hilo eneo la uponyaji, na alipofika akatambua huyu mgonjwa wa siku nyingi ambaye amekuwa mgonjwa miaka 38. Yesu alipomuona akamhurumia, maana miaka 38 ni mingi mno. Kuna watu wanakuja, lakini kwa sababu wana nguvu, wana uwezo, wakati unaofuata malaika kushuka na kutibua maji, anapona na anarudi nyumbani akiwa mzima. Lakini huyu kiwete mmoja, uwete ni udhaifu mkubwa. Labda kuna mtu alikuwa na ugonjwa, alikuwa kilema tu, kwa hivyo miguu ilikuwa mizima. Kwa hivyo wakati maji yanatibuliwa angeruka tu mwenyewe na akaingia kwa maji akapona. Kuna mwingine labda alikuwa na ukoma, kwa hivyo mwili wote ni mzima isipokuwa ana matatizo hayo ya ngozi. Mwingine ni magonjwa ambayo hayajalemaza mwili. Kwa hivyo wale ikiwa watafaidika kujua kwamba malaika ameshuka na ametibua maji, walikuwa na uwezo wa kukimbia na kuingia kwenye maji. Lakini kiwete, tena kiwete ambaye watu wake walimleta na wakamwacha, maana ushuhuda wake anasema, sina mtu wa kunitia birikani. Ni mtu ambaye aliletwa na anategemea mtu amuinue, amtumbukize kwenye maji ili apate kupona kipindi malaika ameshuka. Lakini walimuleta na wakaondoka. Miaka yote hii, Yesu alipomuona huyo akamuuliza, wataka kuwa mzima? Hili ni swali kwa kila mmoja wetu. Wataka kuwa mzima? Tuko na matatizo mbalimbali. Wengine tuna matatizo ya ndoa zetu, wengine tuna matatizo ya kiuchumi, wengine hivyo hivyo tuna matatizo ya kiafya. Neno la Mungu linakuja kwako asubuhi ya leo, wataka kuwa mzima? Wataka kuwa mzima? Mara nyingi tuko na hali kama hizi za kutegemea watu watusaidie.
Kutegemea watu waje watunyanyue na kutuweka kwenye maji, kutegemea watu waje watuletee msaada. Na ndipo unakuta kuna kipindi tunaanza kuwalaumu ndugu zetu. Mtu anasema kakangu ni mtu mkubwa sana katika kitengo fulani, lakini yule ni mtu bure kabisa, hawezi akatusaidia. Ndugu yetu ana fursa kubwa, akataka leo niajiriwe kazi, mwenyewe anaweza kunisaidia, lakini vile hali ilivyo ni kwamba hayuko tayari kunisaidia. Kwa hiyo ni mtu yuko pale, ni mtu yuko mahali anaangalia vile ndugu yake anavyoweza akamsaidia. Sasa ndugu akichelewa, tunabaki kumchukia, tunabaki kumlaumu. Ndugu zangu, ni vizuri tujue kwamba msaada wetu utatoka kwa Bwana. Tunga Zaburi akasema, nitayainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Akasema msaada wangu watoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyeumba hivi vitu, aliyeumba fedha, aliyeumba dhahabu, huyo ndiye tutakayeinua macho kwake, maana ndiye msaada wetu. Lakini pia tujue ya kwamba Mungu anapotaka kusaidia mtu, anasaidia mtu ambaye yuko tayari kusaidika. Sema amina. Sema mtu ambaye yuko tayari. Sijui kama wewe uko tayari. Kama uko tayari, sema niko tayari. Utayari ndiyo kitu kinachogusa Mungu. Lakini utayari, watu wengi ukiwatembelea wana kitu kinaitwa kuahirisha mambo. Kuahirisha. Anasema siko tayari kwa wakati huu. Anasema ninangoja mambo yatulie. Anasema I am praying about it. Ninaomba, ninaliombea jambo hili. Mara nyingi hizo vitu vya kwamba siko tayari wakati huu, ama ngoja kidogo mambo yatulie. Ni mambo gani haya yanatulia ikiwa ninaumwa? Ni mambo gani haya na ngoja yatulie ikiwa miaka yangu ya kuoa imefika? Mwanaume wa miaka 30, 35, unaelekea 40 na bado unasema unangoja mambo yatulie. Ndugu yangu, mwanamke, umefika miaka ya kupata watoto, bado umeolewa, lakini unapohitajika kutafuta msaada kwa Mungu bado unasema ngoja niombee hili jambo. Ndugu yangu, msaada wa Mungu unahitajika mtu achukue hatua ya haraka. Sema amina. Kama Mungu atakusaidia, kama Mungu atakutoa mahali ulipo, kama Mungu atakuweka mahali unatamani kuwa, ni lazima uchukue hatua. Mwambie mwenzako, chukua hatua. Hey, mbona unamuogopa? Mwambie chukua hatua. Mwipige kwa kiwiko, mwambie chukua hatua. Amen. Chukua hatua. Chukua hatua. Fungua nami katika kitabu cha Hesabu 13, samahani, mstari wa 30. Hesabu 13 mstari wa 30. Neno la Mungu linasemaje? Imego. Mungu have mercy on us. Aya, ya kwangu inasema hivi, kama tunaweza soma wale wako huku. Aha, 1, 2, 3. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Tupande mara. Yaani tafsiri nyingine inasema tupande mara moja, tuchukue hatua ya haraka. Tunapofika hapa ndio Kalebu azungumze neno hili. Ndugu zake, maana walikuwa wametumwa wakapeleleze nchi wakiwa wanaume 12. Wanaume 10 kati yao walikuja wakasema kule nchi ni nzuri ndio, lakini wenyeji wa nchi ni watu wanene, majitu ya watu. Alafu zaidi wanasema nchi yenyewe inakula wenyewe, inakula wenyeji wa nchi. Anasema hatuwezi kwenda na kuimiliki, hatuwezi kwenda na kuimiliki. Kisoma katika mstari wa 27 anasema wakamwambia Musa wakisema, tulifika ile nchi uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hivyo walikuja na baadhi ya mazao ya nchi. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negevu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori na Wakanani wanakaa katika mlima. Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Yaani wanaeleza kuhusu kutokuwezekana. Wanazungumza vile hiyo nchi ni vigumu kuingia na kuimiliki, ni vigumu kuingia na kuipossess. Caleb anasema akawatuliza watu mbele ya Musa akisema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda. Sema twaweza. Sasa lazima uwe na mtazamo huo ya kwamba japokuwa upinzani upo, japokuwa adui yupo, japokuwa milima ipo, lakini hata hivyo tunaweza. Haya ndiyo mawazo ya mtu ambaye anataka kupokea msaada kutoka kwa Mungu, ya kwamba twende mara, yani unachukua hatua ya haraka kwa sababu kuna uwezekano. Sema amina. Kuna uwezekano wa hali hii ikaweza kubadilika. Kuna uwezekano wa mlango huu ukaweza kufunguka. Kuna uwezekano. Kungoja wakati mwingine tunasema ni kiroho, lakini kuna wakati kungoja si kiroho. Haleluya. Eti ninangoja ndugu yangu. Kuna kungoja ndio, lakini kuna kungoja. Unaona mwanaume amekaa mahali miaka 38, miaka, ai Mungu anisaidie. Miaka yangu nikiendelea kungoja huenda nisipate chochote. Kuna kitu ambacho, kuna umri ambao ukipitisha inakuwa kwamba hata ukaja kubarikiwa huko nyuma hautafurahia ile baraka. Mimi naomba Mungu atubariki tukiwa na meno. Kama ni kuvunja mifupa tuwe na meno ya kuivunja. Sema amina. Mungu atubariki tukiwa na uzima huu, ili kama kuna mahali tutahitaji kutembea, tutembee tukiwa na uzima. Lakini wakati mgongo umeinama, ndugu yangu, hata ukabarikiwa uanze, yani unaangalia hivi, Akubariki ukiwa na afya. Mungu akubariki ukiwa na uzima. Mungu akubariki ukiwa na afya nzuri, kwamba unaweza ukafurahia hizo vitu. Hatukatai Mungu akibariki wazee ni vizuri, lakini Sara anapobarikiwa na mtoto akiwa na miaka 90, sio kama yule aliyebarikiwa ukiwa na miaka 25. Ukiwa na miaka 25, hao watoto utawalea ukiwa na nguvu. Lakini ukibarikiwa ukiwa na miaka 90, ndio umebarikiwa, aibu ya kukosa watoto imeondoka, lakini hauna mbio za kukimbizana na hao watoto. Haleluya! Eti mpaka ukienda shule kutembelea watoto, watoto wanaanza kumwambia babu yako amekuja, bibi amekuja kukuona. Tubarikiwe wakati tuna nguvu. Sema amina. Tubarikiwe wakati tunaweza kuenjoy yale maisha. Naomba uamke, ufanye kile kitu unahitaji kufanya. Kama ni biashara, unasemanga mimi ni mfanyi biashara. Procrastination, kuahirisha ahirisha mambo sio sehemu yako. Amka ndugu yangu, amka, enda ukatafute mtaji. Sema amina. Amka, enda utafute eneo la kufanyia kazi. Haleluya. Amka, nenda ukatafute nifanye nini. Sio kutuambia mimi ni mfanyibiashara. Miaka 2 bado wewe ni mfanyibiashara. Miaka 5 bado uko pale pale. Wengine wanakaa tu nyumbani. Eti wengine wako tu mahali wanaomba. Ndugu yangu, kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kuchukua hatua. Haleluya. Kuna wakati wa kungoja na kuna wakati wa kuchukua hatua. Na mimi naona ni wakati wetu wa kuchukua hatua. Ni wakati wa kuchukua hatua. Unangoja nini? Umekutana na mtu ambaye umempropose, yaani umemchumbia miaka 2, miaka 3, miaka 5. Kwani huu uchumba ni uchumba wa kwenda wapi? Hapana. Uchumba wa miaka 6 mnaenda wapi na huyo mtu? Chukua hatua. Hii kukula kwa macho tu, kukula, leta mtu kwa nyumba, maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua. Chukua hatua. Chukua hatua. Kuna wengine wana kimya tu, hazungumzi. Eti Bwana alisema nyamazeni mtaona wokovu wa Bwana. Wewe, kuna wakati ulikimya, wakati ulikuwa kwa maombi, lakini sasa tunataka kuona mtu ambaye anatembea, anafuata kile ambacho anajua hiki ndicho ninachokihitaji. Anatembea katika ufahamu ya kwamba hii safari ndiyo ninakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kukimya tu, eti wakikuuliza unawaambia ngoja tunangoja Bwana. Wewe unangoja Bwana gani sasa? Kwani Bwana amechelewa? Mungu wetu ni Baali? Mungu wetu ni Baali kweli? Baali ndiye anaambiwa labda amelala, labda ameenda safari, basi unasubiri atoke safari aje. Hicho kimya ni unafiki. Kemea unafiki kwa jina la Yesu. Ushindwe. Wengine ni kwamba ndani yao bado hawana imani. Hawana imani. Lakini anasema nimetulia, tunangoja Bwana. Unangoja Bwana, meno yakiisha, ndugu yangu, utafurahia nini? Hivi unajua kwamba kuna wakati wa kufanya mambo fulani, kuna wakati hayo mambo ukijaribu kuyafanya itakuwa hauwezi. Naomba walioko hapa wanasema nimengoja, anatulia tu. Ndugu yangu, amka, chukua hatua. Chukua hatua. Imani pasipo matendo ikoje? Sema kwa sauti. Na sasa unatuambia una imani, tunataka kuona hiyo imani ikifanya kazi. La sivyo kutuambia uko na imani na hatuoni matendo, imani yako tunakuja kuizika, tunakuja kuisitiri, maana tayari hiyo haina maana. Imani, Mungu anabariki imani iliyo katika kazi. God blesses faith in motion. Yaani imani ambayo inafanya kazi. Mtu ambaye anaamka asubuhi na Mapema, mara yuko Kangwaro, mara yuko Mwaroni, mara yuko kule wapi, mara yuko wapi. Yaani mapema ameenda kuhemea, amekuja, amefanya kile anahitaji kufanya. Sasa mchana ndiyo yuko pale akimwambia Bwana, nimefanya la kwangu, muda unafika na kwenda kufungua hii biashara, naomba ulete wateja. Hapo unaweza kuniambia ninasubiri Mungu, maana unajua tayari wewe uko tayari. Haleluya! Yaani umefanya la kwako, sasa hapo ndio unaendelea kumwamini Mungu. Lakini umelala ndugu yangu, umelala, kumepambazuka, saa 2 bado uko kwa kitanda, saa 3 ndio unaamka uanze kutafuta mfagio, eti unasafisha eneo. Wewe unasafisha eneo, nani akuje apende? Yaani nani anakuja kupendezwa na eneo la mtu aliye na njaa? Wachana na eneo, kimbia ukafanya yale ambayo unahitaji kufanya mapema. Sema amina. Amka mapema. Ukitoka Mwaloni njoo uchukue mfagio. Ukitoka Sabasaba njoo uchukue mfagio. Ukitoka huko Mahemezi njoo uchukue mfagio. Haleluya. Imani isiyo na matendo imefanya nini? Imekufa. Mungu anabariki utii unaofumbatwa katika harakati. Hicho ni Kiswahili. Yaani utii ambao uko wrapped up in faith. Yaani umefumbatwa, umefungwa katika harakati. Yaani huyu mtu ukaenda kumtafuta unaambiwa alikuwa hapa lakini ameenda Mahemezi, alikuwa kule lakini nimesikia yuko wapi. Yaani mtu ambaye yuko tu anajishughulisha, huyo ni mtu ambaye Mungu atakuja kumbariki. Sema amina. Ye, lazima ujitume ndugu yangu, lazima ujitume. Hii kusema uchumi mbaya, uchumi umeharibikia wazembe bwana. Hakuna mtu ambaye anajituma, hakuna mtu ambaye yuko katika harakati ambaye hana hela. Hakuna. Kila mtu aliyeamka akajituma, hata kama hazitoshi, ana za kiasi. Si ni kweli? Ni kwamba hazitoshi, lakini ana kiasi. Lakini mwenye alilala akisema oh, ninasubiri, ninangoja, wewe acha hiyo mambo. Imani sio kwa kusema kwa mdomo, lakini ni kile unachofanya kwa miguu yako. Haya, enda nami katika Yakobo 2:4. Yakobo 2:14, samahani. Yakobo 2:14. Neno linasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu kusema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Mtu aseme nina imani. Na hapa walokole tunahitaji kufunguliwa macho. Walokole tupo? Naomba Mungu atufungue macho. Inafaa nini mtu kusema mimi nina imani lakini hana matendo? Utasema una imani lakini ukakunja mikono, hautembei, hauchukui hatua, hiyo imani yako haiwezi kukuokoa. Bwana asifiwe. Eti oh, nina imani mwaka huu mimi nitaolewa. Ndugu yangu, mwaka huu ni wangu, lazima nitatoboa. Na bado uko kwa blanketi. Hata mwaka kesho bado utakuwa hivyo hivyo. Imani isiyo na hatua haiwezi ikaokoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Imani ambayo haina harakati, haina kuwajibika, haina kujituma, haina matunda. Eti mimi nitakuwa namba moja, Mungu mimi ni mtumishi wako, ninakwenda kufanya mitihani. Hey, watoto wetu wamefanya mtihani wala saba. Mungu awabariki sana. Lakini hii mitihani matokeo yake itategemea na ile bidii Maana ukisema Mungu mimi ni kichwa wala sio mkia, alafu wewe unaona vitabu ukiviona unapiga kona, wewe unalala kona hii na vitabu kule. Ati asubuhi ndio mnatafutana wewe na vitabu, ndio mwende mkamsikize mwalimu. Ndugu yangu, kichwa ndiyo ni ahadi, kuwa wa kwanza ni ahadi, kuwa wa mbele ni ahadi, lakini kunyakua ile ahadi ni bidii yako. Sema amina. Kunyakua ile ahadi ni bidii ya mtu, ni bidii ya mtu. Imani kama vile nimesema ni sio kile unachosema kwa mdomo, lakini ni kile unachofanya ama uko tayari kukifanya kwa miguu yako. Ibrahimu ambaye ni baba yetu, lazima kwanza angechukua hatua kabla ya ile ahadi kutimia. Katika Mwanzo 12 mstari wa kwanza inasema, Abrahamu akaondoka, maana Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba nitakubariki, nitakufanya uwe baba wa mataifa, nitakufanya ubariki wengi, nitakufanya uwe, yaani Mungu alikuwa amemwambia. Kwa hiyo akachukua hatua. Katika Waebrania Biblia inasema akatoka asijue kwenye anakokwenda, akawa anatafuta ni wapi anaweza akatulia, akawa anazunguka akitafuta mji wa kukaa. Wote wale walikuwa wanatafuta hii ahadi, nchi yake iko wapi? Hii ahadi ni wapi itakapotimizwa? Yaani hao watu waliosema wana imani walichukua hatua. Kwa hivyo imani ni kile kitu ambacho uko tayari kuchukua hatua na kukifanya. Kwa hiyo mtu aliye hapa na anasema umaskini sio sehemu yangu, kama mimi ninasema sitakuwa fukara, na wewe kama unasema kama mimi, tabidi tuchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui hiyo baraka iko wapi, hatujui hiyo nchi iliyo na huo unono iwapi. Ndio tunaambiwa usikose kupanda mbegu. Tunaambiwa panda asubuhi, panda adhuhuri, panda na jioni, maana haujui ni gani itakayofanya vizuri. Kwa hiyo ukiweza kufanya, na nashukuru Mungu ili fundisho tumefundishwa hivi juzi, ikiwa unaweza kupata matawi mawili matatu, hapa unauza dagaa, halafu hapa unauza viazi, halafu na pale unauza nguo. Ndugu yangu, fanya, maana wewe haujui nchi ambayo ndiyo itakayokutoa katika lile shida na ikakuweka katika nchi ya ahadi. Naomba useme amina. Kuchukua hatua kama Ibrahimu. Imani sio kusema tu kwa mdomo. Kuna mtu katika Biblia anaitwa Noa. Nuhu alipoagizwa na Mungu kwamba kwa sababu dhambi za ulimwengu zimepanda mpaka zikamfikia Mungu, na Mungu ameapa kwamba ataangamiza dunia yote na maji, akasema nitaleta mvua. Nuhu alichukua hatua na kuanza kujenga safina, lakini kabla ya hii mvua ambayo Mungu anasema, hakukuwahi kuwa kumeonekana mvua. Hakuna wakati kulionekana mvua ikitoka juu na kumwagika katika nchi. Siku zao kipindi kilikuwa kinafika cha upanzi. Kwa hivyo Mungu alikuwa analeta unyevu unyevu, yaani unyevu unyevu ulikuwa unatoka kwa chini, sio kwa juu. Kwa hivyo wakiona unyevu unyevu ndio wanapanda. Baada ya vyakula vyao kukomaa, basi maji yale yanakauka. Lakini safari hii Mungu akamwambia Nuhu, kutanyesha mvua ya mbinguni na kila kiumbe, maji yatajaa kila mahali na kila kiumbe kitaangamia. Nuhu hakuhoji, Aulize itakuwaje na haijawahi onekana kitu kama hiyo. Alichukua hatua, na kwa miaka 120, sema miaka 120, huyu bwana akawa anajenga safina na hajawahi ona kukinyesha. Miaka 120 yuko pale anatimiza kusudi la Mungu, maana Mungu amemwambia baada ya wewe kukamilisha hii kazi mvua itanyesha. Kwa hivyo miaka hii 120 mtu wa Mungu alijituma, mtu wa Mungu alifanya kazi kwa sababu alilisikia neno la Mungu. Imani ni kuchukua hatua bila kuhoji kile ambacho Mungu ameagiza, bila kuhoji kile Mungu ameamua, kile Mungu ameamulisha. Sasa ukianza kusema ni nani kwetu ambaye ashawahi faulu kufanya hivyo? Ni nani kwetu ambaye ashawahi faulu kufika hapo? Ni nani kwetu? Eti mimi mtoto wa mjane, eti mimi mjane asiye na mme, eti mimi mwanaume ambaye sijasoma. Ndugu yangu, vikwazo ambavyo tunavyoleta katika maisha yetu vitazuia baraka ya Mungu katika maisha yetu. Soma nami katika Mhubiri 11 mstari wa 4. Mhubiri 11 mstari wa 4. Inasemaje? Tukifika hapo niambie. Tuko hapo? Mhubiri. Haya. 1, 2, 3. Mwenye kuangalia. Hey, tusome wote ndugu zangu. Watoto tuko hapa. Hebu wote tuangalie kwa ubao. 1, 2. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Bwana asifiwe. Kila mtu ambaye anaangalia upepo hatapanda. Eti huu upepo, huu sio upepo wa mvua. Wanasema upepo wa mvua unatoka huku ukija huku. Kwa hivyo tunangoja upepo utakapotoka kule ndio tutakapopanda. Yeye ambaye anayeangalia upepo hatapanda, na yeye anayetazama mawingu hatavuna, kwa sababu anasema hii mvua vile inavyokaa, hii hali vile inavyokaa. Ndio nimewaambia ndugu zangu, ikiwa bado unasema kwa sababu ya uchumi wangu sitaweza, kwa sababu wengi wanafaa kuwa ndoa zao walifunga miaka 5 iliyopita, lakini anapima mfuko wake, anasema mfuko wangu, hela yangu haitoshi. Nikwambie ndugu zangu, kile ambacho Mungu amekuagiza ukifanye, Mungu angekwambia kama ni hela, angekwambia tafuta hela, lakini alikwambia chukua hatua, na ukamuomba akakupa mwenzako, amekupa binti, amekupa mwanaume wa kukuoa, na wewe bado unasema ni pesa haijatosha. Wewe hautembei na Mungu. Mwenye anayeangalia upepo ati mpaka niweze kukuwa na biashara, mpaka ninunue eneo la kwangu nijenge. Unafikiri sisi wote tunazo familia, tuna maeneo yetu? Nzungumze ndugu zangu, wote ambao wana watoto na wanawake na wana waume wanaishi kwao. Chukua hatua, wacha kujiwekea vikwazo. Inaitwa Kiingereza wanasema internal dialogues, yani yule mjadala wa kutoka ndani ya kwamba sasa wewe kweli, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni mwana wa nani? Wakati wana wa Israeli walipokuwa wanapigana na Wafilisti, Na Wafilisti wakawa na mwanajeshi mmoja ambaye aliwashindania aliitwa Goliati. Wana wa Israeli kila walipomuona Goliati wote walikimbia wakisema, unamuona huyu mwanaume, unaona vile amedharau watu wa Mungu, unamuona vile anavyotukana majeshi ya Mungu. Yaani wote wanakimbia kwa sababu ya kumhofu huyu mtu mmoja. Lakini akatokea mtu ambaye hataki kusikia vishawishi vya ndani. Hata ndugu zake walipojaribu kumwambia, wewe umekuja kujionyesha kwa uwanja wa vita, umeacha kondoo wa baba yako na nani? Wewe tunakujua mtu wa kiburi. Yaani hiyo mijadala ya ndani akaifumbia masikio, akasema, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa ambaye anayechukia na ambaye anayetusi na ambaye analaani, ambaye anayekejeli majeshi ya Mungu aliye hai? Yaani akakataa hizo sauti za ndani. Naomba mtu hapa afumbie sauti za ndani masikio. Fumbia hizo sauti zinazokuambia wewe mwanamke, eti wewe mimi ni mwanamke tu. Kataa hizo sauti zinazokuambia ya kwamba viwango vyako havijatosha. Kataa hizo hali ambazo zinakuambia hawa ni wale tu ambao wamezaliwa upande huu ndio wanaweza wakafaulu. Ati hiyo ni kazi ya Washaga. Ndugu yangu, nani amekwambia kuna Washaga wa Mungu na Washaga? Na wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Nauliza, ikiwa hizo kazi ni za wale, wewe nawe ni wa nani? Wewe ukuwe mtumwa wao kwa sababu wewe hauna uwezo wa kufanya hivyo. Kama Mungu ni Mungu wako, chukua hatua. Kile anachoweza kufanya yule, na wewe unaweza ukakifanya. Kile anaweza kukifanya huyo mwingine, na wewe unaweza ukikifanya. Kile mwanamke anaweza kufanya, mwanamke mwingine anaweza akafanya. Haleluya! Kile mwanaume fulani anaweza fanya, na mwanaume mwingine anaweza akafanya. Na wakafika mahali wakasema anachokifanya mwanaume na mwanamke anaweza akakifanya. Unaweza ukafanya biashara kama mwanaume mwingine. Unaweza ukafanya jambo kubwa, ukajenga kwako, ukafanya mambo makubwa kwa sababu una imani na huyo Mungu. Sema amina. Mbona mnahoji? Kataa kuhoji mambo. Sema ninayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Haleluya. Ukimwamini Mungu hautahoji, maana unajua hapa sio msaada wangu, kuna msaada ninaotumiwa na Mungu. Hapa sio nguvu yangu, kuna nguvu ambayo ninatumiwa na Mungu. Sema amina. Kungoja eti mpaka wakati mwafaka sio kiungu. Eti wakati mwafaka. Wakati mwafaka wa gani sasa? Wakati ni sasa. Haleluya. Katika Wakorintho wa pili 6 inasema, Wakorintho wa pili 6 mstari wa kwanza. Wakati mstari wa pili anasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama. Hebu tusome tukiwa pamoja. Ndugu yangu hajafika hapo. Wale ambao tunasoma kwa Biblia, hebu soma huo mstari wa pili. Anasemaje? Tuwekee Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili. Haya, tusome. Tusome na tuweke pumzi kidogo ndugu zangu. 1, 2, 3. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio nini? Tazama, siku ya wokovu ndio. Ndugu yangu, wakati unaokubalika Mungu anafanya nini? Anakusikia. Wakati unaokubalika Mungu anafanya nini?
Wakati unaokubalika Mungu anafanya nini? Wakati unaokubalika Mungu anakusikia. Wakati unapotafuta huo msaada, wakati unapopiga magoti kuita jina la Bwana, wakati unapokimbia kwa Mungu, unalia, unalala kifudifudi, unamwaga machozi, wakati unapoomba Mungu anakusikia. Sema amina. Maana mwenye haki hatanyimwa baraka yoyote iliyo nzuri. Bwana asifiwe. Mungu atakupatia biashara, maana ulipoomba alisikia. Sema amina. Mungu atakupatia huo mtaji, kwa sababu fedha na dhahabu ni za nani? Na wewe ni wa nani? Ni wa nani? Wewe na mali yote ni wa nani? Kwa hivyo mali na sisi wote ni wa Mungu. Kwa hivyo tukiomba tunapata kibali. Ndiye anasema wakati uliokubalika, wakati wa kibali, Mungu alifanya nini? Alikusikia. Alikusikia. Kwa hivyo usikae mahali pa maombi siku zote. Omba leo, kesho, kesho kutwa. Lakini ukimaliza maombi, amka ukafanye kile kitu ambacho ulikuwa unaomba. Yesu alisema nini? Haina budi mwanadamu kuwa katika wa dunia siku ngapi? Siku ngapi? Lakini baada ya siku tatu nitafufuka. Amen. Hata Yesu hakukaa kaburini siku zote. Hivyo na sisi hatutakaa katika maombi siku zote. Kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kupokea. Kuna wakati wa kuchukua hatua. Vile ulivyoomba hivyo ukapata kibali, sasa chukua hatua, mwambie niliomba na wewe ukaniahidi. Maana unapoomba na ukawa unasoma maandiko, wakati mwingine Mungu anakuzungumzia, anakuambia hatua ya kuchukua ni hii, hatua ya kufuata ni hii, njia ya kuenda ni hii, chukua hatua. Haleluya. Wacha kuweka maisha yako katika wasiwasi. Vizuizi ama vishawishi, excuses za kungoja confirmation ni tactic ya delay. Yaani vishawishi vya kwamba unangoja wakati mwafaka ni njia za kukuchelewesha. Eti nangoja nione kama ni Mungu. Kama ni Mungu, naomba bibi anipigie simu kutoka kijijini. Ndugu yangu, huo ni upuzi. Eti kama ni Mungu, ninaomba leo nisikie honi ya gari moshi. Eti kama ni Mungu, naomba nikilala nikiamka kesho nipate kumenyesha. Hivyo vitu ni vishawishi vya kukuchelewesha. Chukua hatua hata kama hakuna dalili. Bwana asifiwe. Sijui kama naongea na mtu ambaye ananipata. Chukua hatua hata kama hakuna nini? Dalili yoyote. Hivyo vishawishi na viegezo ya kwamba ngoja nione dalili, ngoja nione dalili. Dalili inaweza kosa kuja. Dalili inaweza kosa kuja. Tunaambiwa kuhusu Isaka ambaye nchi yake ilikuwa na kiangazi, na akawa ana complicate, anapanga kwenda Misri. Mungu akamwambia usiende Misri, maana baba yako kiangazi kilipokuja nchi hii, yeye alikimbia akaenda Misri. Wewe usiende huko, kaa katika nchi hata kama kuna kiangazi. Alafu alipokaa katika nchi akapanda, Biblia inasema katika Mwanzo 26, akapanda mbegu katika nchi hiyo, na huo mwaka Biblia inasema akavuna mara 100 ile mbegu aliyopanda. Sasa wewe ndugu, ulikuwa unasema kwamba ninangoja dalili. Huyu anaambiwa kaa katika nchi hata kama kuna kiangazi, na huo huo mwaka Mungu anakuja anambariki, anavuna Kati yetu hata wanaanza kumfuata wakimnyang'anya visima kwa sababu amebarikiwa. Mwaka wa kiangazi bado Mungu anaongea. Mwaka wa kiangazi bado Mungu anasema. Haleluya! Mwaka wa kiangazi bado Mungu anazungumza. Sema amina. Sasa wewe unangoja mpaka lini, ndugu yangu? Mwaka jana ulikuwa tu hapo hapo, huu mwaka tena unaisha. Unasema mimi Mungu wangu, mimi nitaamka, nitakuwa nikiomba. Mungu wangu, mimi nitakuwa nikihudhuria hiyo ibada. Mimi Mungu wangu nangoja, nitakuwa nikihudumu. Kuna mtu anasema mimi nitakuwa mwimbaji. Ndugu yangu, unangoja nini? Unangoja nini? Unangoja nini? Tarumbeta gani? Filimbi gani nyingine? Eti mimi nitakuwa nikiamka asubuhi, haya maombi mchungaji anashinda huku akituambia tuamke tukaombe. Mimi anza hapo hapo. Eti ngoja nione hii watoto wafunge shule, nione baada ya wakati watafunga, nione namna ya kutoka. Ndugu yangu, hizo ni namna za shetani za kukuchelewesha. Eti nangoja nipate mtaji wa 300,000, maana hii 200,000 naona haiwezi. Ndugu yangu, anza na hiyo 200,000. Kwa nini usiseme amina? Hii dalili unangoja dalili huenda isikuje, lakini dalili ni kile kitu Mungu ameweka mkononi mwako. Haleluya! Hicho kitu ambacho Mungu amekukabidhi ndicho hicho atakachotumia kuleta msaada, kukuletea breakthrough, kukuletea upenyo. Haleluya! Mimi maombi yangu ni haya: kama una wito wa Mungu, na ninaamini kila mmoja hapa kuna wito wa Mungu, amka ufanye hicho kitu Mungu amekuita ufanye. Eti oh, mimi naonanga ninaweza kuingia kwa kwaya na nikaimba. Unangoja nini? Eti mimi nikipata tu nafasi hivi nipewe hiyo mic, naweza pigisha maombi hapa waone kivumbi. Ndugu yangu, microphone ndio ishi. Si unasema ukipewa si ushike? Unangoja nini? Nani amekuzuia hii microphone? Wajua, tusipochukua hatua, kuna watu watatuelekeza kwenye.